Labda sare kwetu labda ni ushindi. Kama sare ni ushindi it's okay, lakini mimi sidhani kama kuna siku Ahly aliwahi kuja kwenye mechi ya Simba akaja mnyonge. Mechi zote za Simba anazokuja Ahly anakujaga mbabe na Ahly anakujaga kutafuta matokeo, kwa sababu unapoenda ugenini ni matokeo ya aina mbili unayohitaji, suluhu au kushinda. Ina maana ukienda ugenini ukapata sare, wewe ni matokeo mazuri. Matokeo mazuri sana. Kwa hiyo kusema kwamba Simba anamwandafia nani, Ahly anamwandafia Simba ni swala alipo. Alafu kizingatia Al Ahly anapokuja Bongo sio hatua hizi. Amekuja EFL hatua ya robo finali tulimfunga. Tumesare tukaenda kule tukasare tukatoka. Ina maana jamaa wanacheza na target. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye hatua ya robo finali Ahly hatakuja kinyonge. Ahly ya msimu huu itahitaji imalize matokeo hapa kwa sababu zile dharau wameziona. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Simba atacheza, lakini kupata matokeo mbele ya ule mwamba itakuwa ni ngumu. Atafanya kila linalowezekana, lakini kumfunga Ahly itakuwa ngumu.
Mzee wa VAR MCHOME MAPOVU, shabiki, lakini pia Salamba amesema shabiki mwenye maono makubwa na soka la Tanzania. Maana kuna robo finali mbili za klabu bingwa barani Afrika, si ndio? Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, Simba Sport Club dhidi ya Ahly. Tuanze na mechi kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns kwa sababu ni moja ya mechi kubwa ambazo zinazungumziwa hivi sasa nchini Tanzania. Young Africans wako nyumbani. Mchezo utakuwa namna gani?
Mchezo utakuwa sio mchezo rahisi, utakuwa ni mchezo mgumu sana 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 sana. Yaani katika mechi ngumu na katika mechi ambazo naamini Afrika imetoa macho kuziangalia, na ni mchezo ambao vigogo wa soka wa Afrika wanaisubiria mechi kwa hamu ni mechi, kwa sababu kuna timu ya mpira na timu ya wachambuzi. Kuna timu ya mpira na timu ya wachambuzi. Unajua wachambuzi wetu wa Tanzania wana asili ya kuandafia sana vitu vya kutoka nje. Na nimethibitisha kweli nabii ya kubariki kwao. Ukiangalia Young Africans wachambuzi wanavyomzungumzia ni kama wanamtia nchecheto, wanamtia mzuka. Unajua mimi ninachopenda maneno ya kukatisha tamaa, ukiwa mtu mwenye akili ukiyatumia vizuri inakuwa ni factor inayokuencourage kuongeza kitu fulani cha kuwaonesha kwamba mimi ni nani. Kwa mimi nadhani kupitia maneno ya wachambuzi wanavyompa nafasi kubwa Mamelodi na uhalisia, mimi naamini kikosi cha Yanga management kwa ujumla watatamani waoneshe kitu ambacho kitakuja ku prove wrong wale watu. Na Mamelodi atatamani aoneshe kitu ambacho kitakuja kuonesha ukubwa wake. Kwa mimi nadhani itakuwa ni bonge la mechi.
Unadhani ukubwa wa mechi hii umetoka wapi hasa? Kwa sababu kuna mechi nyingine nyingi, robo finali nyingi, lakini talk of the town imekuwa ni Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Ni historia ya Yanga. Unajua Yanga amekuwa na historia kubwa kwa muda mfupi. Ushanielewa? Ukiangalia mafanikio ameyapata kwa muda mfupi sana. Yaani ndani ya msimu mmoja Yanga Afrika nzima ishamjua. Kwa mimi nadhani yale mafanikio yameleta kuwa story top of the town. Ukiangalia rekodi ya Mamelodi, ukimwangalia rekodi ya Yanga, kila mmoja anaamini kwamba yeyote ana uwezo wa kufuzu, yeyote katika zile timu mbili. Na wataalam zaidi wa soka wanaenda mbali, wanasema hii mechi ni 50-50. Kwa sababu gani? Yanga amejipanga, Yanga ana wachezaji wenye quality ambao wana uwezo wa kuamua mechi dakika yoyote. Mamelodi ina wachezaji wenye majina. Kwa mimi nadhani quality na majina vikikutana, mbinu za mwalimu zitakazofanya kazi ndo atakayepata matokeo mazuri.
Wanasema Yanga anaingia kwenye mchezo huu kama underdog, yani timu ambayo haina uwezo kulinganisha na Mamelodi Sundowns. Wakiangalia majina ya wachezaji, uwezo na nafasi ambayo walifikia msimu uliokwisha kwenye michuano ya EFL, lakini pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Ni sahihi kusema kwamba Yanga anaingia kama mnyonge kiasi hicho kwenye mchezo huu?
Hapana, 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 hapana. Huwezi kusema hivyo. Kwa sababu gani? Yanga kama nilivyokuambia mwanzoni ni klabu ambayo inatamani kutengeneza historia nyingine. Moja, mbili, Yanga ni timu kubwa, sema ilikuwa haijapata tu nafasi. Kwa hiyo nadhani hii nafasi Yanga ataitumia kuionesha Afrika kwamba fainali ya kuicheza kwa bahati nasibu, fainali ya kuicheza kwa kubahatisha, fainali aliicheza kwa uwezo wake. Kwa mimi nadhani hii mechi ya leo, mechi ya kesho ya Yanga itakuja kuprove vitu vingi sana ambavyo watu wengi watabaki midomo wazi. Mimi naamini kabisa Yanga wakiamua lao linawezekana. Yanga wakiamua lao linawezekana. Kwa sababu gani? Waliamua msimu wa mwaka jana tuliwakatisha tamaa hivi hivi. Si wale Waarabu hamwezi kuwafunga, wakaenda wakachukua matokeo kule wakaingia robo. Hivyo hivyo wakaenda ndio wamecheza finali. Kwa hiyo mimi nadhani utakuwa ni mchezo mzuri sana na ni mechi ambayo natamani niishuhudie live.
Wanasema kwamba bana, ukitaka trend mjini sasa hivi cheza na Young Africans. Mamelodi wameongeza followers wengi kwenye mtandao wao wa kijamii.
Yaani sio trending tu kucheza na Yanga, hata unaizungumzia Yanga unapata trend. Yaani iko hivi, sisi kwa mfano Simba sasa hivi haina trend. Ili ipate trend iseme Yanga. Mchezaji ili apate trend ahusishwe kwenda Yanga. Haya, shabiki ili uko kwenye trend wakuseme unaenda Yanga. Yaani leo hii Mchome na September nakuwa kwenye trending kwa sababu wanaambia wewe shabiki wa Yanga. Kwa hiyo ukihusishwa na Yanga upo kwenye trending. Jamani, kwa sasa Yanga wamejitafuta, wamejipata. Na haya mafanikio ni uwekezaji waliofanya. Jamani, sikilizeni bwana. Ngoja niwafungulie kodi. Jana nimeona video zinatamba sana. Uwanja unafuka moshi. Uwanja unatoka moshi. Lakini sasa ile video naangalia ni ndani au ni nje, hadi sijaielewa vizuri. Lakini haya yote watu wanapata nguvu ya kuwazungumza kwa nini? Ni baadhi ya uwekezaji tunaofanya. Yaani uwekezaji tunaofanya so aina ya uwekezaji ambao unaotishia kwamba hata kitokea mtu umesikia amefanya vitu hivyo kabisa. Ni nadra sana kumwona Ahly akihusishwa na vitu hivyo au Mamelodi au Petro de Luanda. Kwa sababu gani? Wanafanya uwekezaji mkubwa. Ushaelewa? Kwa timu zenye uwekezaji mkubwa haziwezi zikahusishwa na hizo imani. Ushanisoma. Kwa hiyo hizo imani zipo kwenye timu zenye uwekezaji mdogo, kwamba unabidi utumie mbinu mbadala ya kujitetea. Lakini mimi nadhani kitakachoamua mechi ya leo ni quality ya wachezaji na mbinu za mwalimu.
Mechi ya wachezaji?
Quality ya wachezaji na mbinu ya mwalimu. Unaweza ukawasha moshi ukachoma hadi uwanja kama umesajili wachezaji wabovu na ukafungwa vile vile.
Watu wanasema kwamba Simba na Ahly amekuwa kama vile underdog anapokuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hata mechi yao hii inakuwa yani kama vile Simba anaingia kama mbabe kwa sababu amekuwa na matokeo mazuri kwenye uwanja wa nyumbani.
Labda sare kwetu labda ni ushindi. Kama sare ni ushindi it's okay, lakini mimi sidhani kama kuna siku Ahly aliwahi kuja kwenye mechi ya Simba akaja mnyonge. Mechi zote za Simba anazokuja Ahly anakujaga mbabe na Ahly anakujaga kutafuta matokeo. Kwa sababu unapoenda ugenini ni matokeo ya aina mbili unayohitaji, suluhu au kushinda. Ina maana ukienda ugenini ukapata sare, wewe ni matokeo mazuri. Matokeo mazuri sana. Kwa hiyo kusema kwamba Simba anamwandafia nani, Ahly anamwandafia Simba ni swala alipo. Alafu kizingatia Al Ahly anapokuja Bongo sio hatua hizi. Amekuja EFL hatua ya robo finali tulimfunga. Tumesare tukaenda kule tukasare tukatoka. Ina maana jamaa wanacheza na target. Kwa hiyo mimi nadhani kwenye hatua ya robo finali Ahly hatakuja kinyonge.
Kwa hiyo inajulikana kama vile utacheza lakini utafunga magoli, wao watafunga, lakini mwisho wa siku wao watafuzu.
Yani utacheza, utamfunga, atakufunga, lakini dakika za mwishoni wewe ndio unaotoka, yeye anaendelea. Na nadhani Ahly atahitaji huu mchezo au malize hapa.
Ahly atahitaji huu mchezo?
Au malize hapa.
Sio Simba atahitaji huu mchezo au malize kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ahly atahitaji mchezo umalize hapa. Kwa hiyo mimi nadhani utakuwa ni mchezo mgumu sana.
Utakuwa ni mchezo mgumu.
Utakuwa mchezo mgumu sana.
Nini call yako kwa Simba Sport Club? Pia kuna ajali imetokea, mashabiki nini?
Nitumie fursa hii tu kuwapa pole wahanga na pia nitumie fursa hii kuwasihi madereva wawe makini jamani, wanabeba roho za watu. Unajua hizi safari za usiku usiku nyingi bana, kama madereva wasipokuwa makini, madereva wana asili ya kuchoka, wanalala na nini na nini. Kwa hiyo wawe makini sana, na nipende kutoa rai kwa Watanzania jamani, hili jambo liko serious na ni ajali. Kwa hiyo ajali nyingi za barabarani zinasababishwa na uzembe. Kwa ajali, kwa mtu aliyesomea udereva, ajali unaweza ukasababisha au ukasababishiwa. Kwa hiyo tuwe makini tu madereva tunapokuwa barabarani, tuamini kwamba unabeba roho ya mtu. Na ndio maana waliopita chuo cha ufundi unaambiwa unapokuwa dereva unaongoza magari matatu, unaongoza gari la mbele, gari lako na gari la nyuma. Unaongoza gari tatu. Kwa hiyo mimi nadhani katika ajali nyingi kuna baadhi ya madereva wanafeli kuongoza magari.
Tegemea kuiona maybe finali ya Kariakoo Derby msimu huu, Simba na Yanga wakienda hatua ya nusu pengine kukutana finali.
Hapana. Hapana, Simba bana kumtoa Mwarabu haiwezekani. Yaani Simba hii ikamfunga Ahly. Unajua tukiangalia ile Simba ya kina Miquissone, ile Arbwalia, Kagere Mugalu ilimfungaga Ahly goli moja hapa. Ilienda kule kawaje? Kala tano. Kwa hiyo sasa Ahly ya msimu huu itahitaji imalize matokeo hapa kwa sababu zile dharau wameziona. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Simba atacheza, lakini kupata matokeo mbele ya ule mwamba itakuwa ni ngumu. Atafanya kila linalowezekana, lakini kumfunga Ahly itakuwa ngumu.